Sio watu wote wanaoanzisha YouTube channel wana uwezo au wanapenda au wana confidence ya kuwa wanaonyesha sura zao. Kwa hiyo hapo naulizwa swali. Je, unaweza kuwa na YouTube channel ambayo huoneshi sura yako? Kama ndiyo, idea ya video zipi ni nzuri kuzifanya bila kuonesha sura yako? Na idea ya kufanya video hizo hapo na uwezo wa kutumia simu, lazima nitumie kamera, lazima nitumie kompyuta, vitu gani naweza nikavifanya kuwa na channel ya YouTube ambayo sihitaji kuonesha sura yangu lakini nikawa very successful? Nikasema hilo ni swali zuri sana. Sasa basi, katika YouTube kuna vitu vingi sana. Karibia kila video una uwezo wa kuifanya bila kuonesha sura yako. Kwa hiyo sio kila mtu anapenda kuonesha sura yake. Sio kila mtu ana confidence ya kuwa kama vile mimi naongea kama mwanasiasa tu hapa au mchungaji bila kuona shida yote ile pale. Kuna wengine wanaogopa. Kwa mtu akitaka kufungua YouTube channel anasema lakini mimi si naona aibu kwenye TV, naona aibu kwenye screen, naona aibu sura yangu kuonekana, kuongea, sina confidence kamera ikiwepo. Kwa ufanye vitu gani? Kwa swala la kwanza, inawezekana 100% kufanya videos bila kuonesha sura yako. Na nitakupa ideas unaweza kufanya video gani bila kuonesha sura yako. Tuchukue kitu cha kwanza. Unaweza kufanya videos, kwa mfano channel yako ni ya mapishi. Kuna mapishi aina mbili. Kuna mapishi ambayo wewe unakuwa unapika, mtu anakuona unaongea bla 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 bla. Lakini kuna mapishi ambayo wewe unaweka kamera au excuse me, kama ni simu yako unaionyesha kwenye meza, unaonyesha kwenye meza unavyokuwa unapika. Ambapo unaweza kuwa unaongea au unaweza kuwa unaonesha pale lakini huongei, ukiweka background music unachokifanya, hatua ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa, ya tatu ni hii hapa, ya nne ni ile pale. Mimi kuna video za mapishi ambazo sijaonesha sura yangu, ninaonesha kama ni maharage ninavyoyapika au napika nachoma nyama, nafanya kitu gani. Unaweza kaonesha kila kitu kule katika mazingira hayo hapo. Kwa video za mapishi unaweza kupika mapishi aina yote ile pale bila kuonesha sura. Aina ya kwanza. Aina ya pili, unaweza kufanya videos za interview. Kwa mimi nakuwa na interview mtu, sio lazima watu wawili tuwepo uso kwa uso hapa tunaongea. Kuna kumbuka kama umeshakutana na video umeshamhoji, kwa mfano, niliwahoji kaka zangu Alex na Alexander ambao ni maprofesa, nilikuwa nawahoji kuhusiana na maisha yao mpaka kufikia hatua ya kuwa profesa. Ni wakati nawahoji mimi nilikuwa behind the camera. Kwa mimi nawarekodi wenyewe na wahoji. Kwa hiyo unaweza kufanya interview za kumhoji mtu bila wewe kuonekana. Kwa hiyo unakuwa kama ni kamera yako ni hiyo hapo, umeonyesha na microphone yako, ehe, bwana hii inakuaje bla bla bla, umeongea. Unakuwa na simu, unakuwa na mrekodi mtu, umeweza kumrekodi katika mazingira namna ile pale. Kwa kuna video za interview unaweza kufanya hivyo. Kuna videos ambazo tunaziita ni vlog. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa unatembea unaongea kuhusiana na vitu unavyovionyesha mazingira yale pale. Kama vile show and tell. Kwa katika mazingira yale pale huna haja wewe kuwa unaonekana bwana karibuni hapa niko sehemu fulani. Unaweza kuwa unaongea bwana leo natembelea mazingira hapa, unaona hali ya hewa hivi na hivi na hivi. Unarekodi kule, huionekani sura yako. Hapa ndio mabasi na kitu cha mabasi hiki hapa cha Msamvu, sio mabasi ya kwenda Dodoma, kwenda Morogoro, kwenda wapi, bla bla bla. Unakuwa unarekodi maeneo ya kule bila kuonekana sura yako. Unaweza kufanya video ambazo tunasema ni vlog katika mazingira hayo hapo. Unaweza kufanya videos ambazo unakuwa unaonesha vitu. Kwa mfano, una review na kuonesha vitu. Kama bwana leo hii nataka kureview microphone hii hapa. Kwa mimi nakuwa na rekodi microphone, kamera inaonyesha sura yangu. Inaonyesha kama ni kwenye meza au kama ninavyo connect vitu bwana leo ninavyo connect vitu, nafanya behind the scene hivi na hivi na hivi na hivi, ninavyo connect lights, nafanya nini, sionyeshi sura yangu. Naweza nikafanya videos za namna ile pale. Nina uwezo wa kufanya videos ambazo mimi kama mimi nakuwa nina record screen kwenye kompyuta. Kwa mfano, katika kurekodi screen naweza nikawa nasema naonesha bwana scholarship, kuna video imezitoa za scholarship. Kwa baadaye mimi kuongea masuala ya scholarship, bwana leo nazungumzia scholarship fulani, naonesha kwenye screen, au kama ninavyozungumzia leo nazungumzia UNV, UN Volunteers as opportunity. Hii hapa, unaenda kwenye website hii hapa, kwa nakuwa na record screen alafu naionyesha ile video. Kuna video zingine zangazifanya ni kwamba Unaenda kurekodi, kwa mfano umerekodi video, na hii mbinu nyingine ambayo nataka nionyesheni, kuna website inaitwa Canva. Hiyo website ya Canva, mle ndani ukiwa kuna free membership na paid membership. Free membership unapata pictures kadhaa na videos kadhaa, lakini paid membership ni $12 kwa mwezi, unlimited. Kwa mle ndani unaweza download video ya wanyama walioko Tanzania, kwa mfano twiga wanapita, sungura, sijui I mean, sio sungura, whatever. Wanyama kama ni tembo, sijui simba, madude gani. Kwa hiyo wewe ukaweka voice over kwamba bwana, leo nataka kuzungumzia mbuga za wanyama za Tanzania, wanyama wanapatikana Tanzania ni kama hawa na hawa na hawa, ukienda Serengeti unakutana na hawa hapo, ukienda huko. Kwa hiyo unaonesha video, afu unaongeza unaitwa voice over. Unaweza kufanya video za namna ile pale. Lakini vile vile una uwezo wa kufanya audios. Yaani una rekodi, kuna app za kurekodi audio, alafu ile app ile audio una convert inakuwa ni video, unaweka tu picha moja ina upload kama video kwenye YouTube. Kwa hiyo inakuwa ni full audio kwenye YouTube. Kwa hiyo nisha kufanya video, I mean, ambayo nilizungumzia kwamba jinsi gani kupungua uzito. Nilikuwa nazungumza kama audio. Ile audio ilipata views zaidi ya 160,000. Audio tu, jinsi ya kupungua uzito. Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna ile pale ambavyo kuviangalia, kuna vitu vingi sana unaweza kuvifanya, sio lazima uoneshe sura yako katika YouTube channel unataka kufungua. Kwa hivyo ni vitu vya msingi kwamba usitafute excuse kwamba sitaki kufanya video kwa sababu sitaki kuonekana sura yangu. Unaweza kufanya videos bila kuonekana sura. Ziko ideas nyingi na nyingi na nyingi mno. Karibia kila kitu. Hata hizi video za masuala ya education, sijui masuala ya scholarships, sijui masuala ya immigration, kuna channel nyingi watu hawaoneshi hiyo hapo. Wanaweka picha tu au short videos zinakuwa zinapita, alafu wanakuwa wanaongea wenyewe. Haina tatizo. You can do that. Na mimi nimesha kuzifanya video za namna ile pale na zimefanya vizuri tu. Kwa hiyo unapotaka kufanya YouTube channel, unaweza kuamua kwamba mimi nataka kufanya video zote ambazo zinaonyesha sura yangu, au nitakuwa nachanganya zinazoonyesha sura ambazo zinaonyesha sura, it's okay. Ila kuna mtu mwingine ana video, ana channel moja, ni channel moja the best channel kuhusiana na maisha ya Marekani. Yeye anazungumzia ni kwamba kuna video zinasema kwamba the top 10 cities zenye highest crime Marekani, top 10 cities zenye high cost of living, top 10 cities au states zenye kitu fulani. Huyu jamaa sijaikuona sura yake haijaonekanika kwenye YouTube, lakini huwa kwenye status siku moja moja anza akaka short video labda dakika 5 kuwa anaongea kwenye status ya YouTube. Lakini out of that yule mtu video zake zote haoneshi sura, na video zake zina views millions of views. Kwa hiyo sio lazima uoneshe sura ili kuweza kupata subscribers and views. Content yako kama ni nzuri, watu wakipenda watakuja tu watu. Huna haja ya kujilazimisha. Nadhani hapo unipata vizuri. Kwa kama unataka kuanzisha YouTube channel, anzisha YouTube channel hata bila kuonyesha sura yako, fanya video hizo hapo. Asante sana. Nashukuru kwa support unayokuja kuitoa katika EBM Swahili.